EBTV habari.
Wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari ya kutunza chakula ili kukabiliana na ukosefu wa chakula unaotazamiwa kutokana na hali ya mvua kutokuwa ya kutosha msimu huu. Hayo yanakuja katika maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki inayoendelea katika mkoa wa Simiyu, ambapo mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Halfan Haule ametoa mwongozo wa kutunza chakula kwa wakulima.
Hali hiyo, natoa rai kwa wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari ya kukabiliana na uhaba wa chakula unaoweza kujitokeza kwa kutekeleza yafuatayo. Ya kwanza, viongozi na wataalamu wetu tuendelee kutoa elimu ya uhifadhi wa chakula kwa wananchi wetu. Kwa wananchi ambao wanatarajia kuwa na upungufu wa chakula, watumie vyanzo vingine vya fedha kwa ajili ya kujinunulia chakula na kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa familia. Wakulima waepuke matumizi ya vyakula yasiyokuwa ya lazima, mfano kupika pombe za kienyeji, sherehe za mavuno na tafrija mbalimbali ambazo zinatumia matumizi makubwa ya chakula.
Nane Nane ni darasa kwa wakulima. Hapa katibu tawala wilaya ya Bariadi anaeleza manufaa watakayowapata wananchi kwa kutembelea maonyesho hayo.
Katika maonesho haya, wananchi wa mikoa inayounda kanda ya Ziwa Mashariki watanufaika na mambo yafuatayo. Moja, kupata uelewa kuhusu mbinu bora za kilimo, mifugo na uvuvi, ikiwa ni pamoja na uandaaji wa mashamba, utumiaji wa mbegu bora, mbolea, matumizi ya zana bora za kilimo na viuatilifu.
Kauli mbiu ya Nane Nane ya mwaka huu inavyosema, vijana na wanawake ni msingi imara kwa mifumo endelevu ya chakula. Kwa sisi kama Pass Trust pia tunatoa kipaumbele katika eneo hilo, ambapo kwa vijana na wanawake, pamoja na kwamba dhamana zetu zinaishia 60%, lakini kwa miradi ile inayokuwa chini ya vijana na wanawake tumeongeza dhamana mpaka 80%.
Mikakati mbalimbali ya kuwanufaisha wakulima inaelezwa, huku bodi ya pamba wakieleza mkakati wa kuwanufaisha wakulima wa zao hilo. TALI wakaeleza namna ambavyo Nane Nane itakwenda kubadilisha kilimo cha mkulima kwa kuwa na mbegu sahihi zinazoweza kukabiliana na magonjwa.
Kwa sababu wakulima wengi wanakuwa wanakosea sana kwenye tija, na kwenye tija tunaanzia kwenye upandaji ili apate ekari moja mimea mingi. Tuna space ya 60 kwa 30.
La maeneo mengi ya kanda ya Ziwa, na limekuwa na changamoto ya magonjwa ya batobato, michirizi kahawia. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia, tunazo mbegu zinazokinzana na magonjwa haya.
EBTV ni yetu sote.